Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala amezungumzia wingi wa majukumu ya wanawake na wasichana wa Kimasai unaopelekea ndoa za utotoni. Amesema wanawake na wasichana katika jamii za Kimasai wana uwezo mkubwa sana, hivyo wanahitaji kujengewa uwezo ili wajue thamani yao. Pia jamii ya Kimasai ikubali kuwa baadhi ya mila na desturi zinahitaji kubadilika.
Anayeweza kujua chakula katika familia ni mwanamke. Wakati mwingine hata kujua mifugo imerudi salama na kufanya nini ni mwanamke. Yaani mwanaume yuko kama nembo, role, kwamba the head power. Power imekaa kama nembo, lakini ukianza kuangalia role familia inakwendaje, nani ameamkaje na kitu kinakwendaje, ni mwanamke. Ukipita hata kwenye nyumba zao utamkuta mwanamke hata vile vinani vindama vidogo vidogo vile yuko navyo pale, na sisi tunaviita vinini vile vya kondoo au mbuzi vidogo vidogo, mbalelo, wakina mama na watoto. Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza, role ya mwanamke huku ni kubwa, lakini thamani yake ni ndogo sana. Role yake ni kubwa mno, thamani yake ni ndogo sana. Hawa wanaume wenzangu nawakuta tu wamekaa kwenye miti wanapiga story. Tena hayo maswali nitaanza kuwauliza kuanzia hivi sasa. Mnapiga story gani? Nendeni kazini. Tuanze kuona kwamba kwa sababu unakuta ukipita njia hata ya Ngorongoro huku asali wanauza wakina mama. Ukipita kidogo wanaume wako kwenye kikundi wanapiga story. Sasa hicho lazima tuanze kubadilika. Nitakaa tena na Malaigwanani. Kwenye kikao chenu niliwaambia, lakini tutakaa tena. Kwa sababu hawa huku wanaenda Age Set Organization, role yake imekuwa played sana kwenye maeneo ya huku. Wanaenda kulingana na age. Wana role zao. Lakini zile role zao sasa function yao tuione katika nani utekelezaji wa majukumu ya kila siku.
Kazi nyingi ngumu wanawake wanafanya,
Kweli kwa masaa mengi wakisema majukumu yao hayo.
Ukatili wa jinsia nini chanzo chake?
Ni janga linaathiri wanawake na watoto pia pia.
Ukatili wa jinsia nini chanzo chake?
Ni janga linaathiri wanawake na watoto pia pia.
Mwarobaini wa mateso haya uko wapi?
Duniani Tanzania kote Afrika bado haijapatikana.
Mwarobaini wa mateso haya uko wapi?
Duniani Tanzania kote Afrika bado haijapatikana.
Watu wote tafuteni kwani
Fungeni mikanda, usawa na haki, dhuluma nyingi, unyanyasaji duniani yamezidi.
Ndio.